Basi yule askari alihangaika sana kutoka kule ndani, lakini ilishindikana. Basi yule mzee upande wake nikaamuru ule mlango ufunguke, ule mlango ukafunguka. Basi yule mlango ukawa umejifunga tena. Yule mzee hakuelewa nini kinafanyika kule ndani, maana tayari nilikuwa kama vile mimi. Basi yule bwana alipotoka nje, baadaye nilimwamuru arudi ndani kule. Akarudi tena ndani. Baada ya kurudi kule ndani, nikamwambia basi unaweza ukajigeuza. Yule bwana alijigeuza pale pale ndani ya gari. Basi yule askari alifungua ule mlango, niliamuru ule mlango ufunguka, askari alitoka kwa kasi sana kule ndani, kiasi kwamba alikokuwa anakimbilia haelewi, nusu la magari ya mgonge. Basi niliamua tu kumchezesha yule askari pale mzee. Nilikuwa nimesimama juu namtazama. Nilimsumbua sana yule askari. Yaani kiasi kwamba ilikuwa kama vile ni maigizo fulani anataka kuonekana pale, yule askari anaonyesha vitu fulani yani vya kuchekesha. Baadhi ya magari yalisimama yakiwa yanamwangalia tu yule askari. Baadaye mimi nilitoka pale baada ya kumwacha yule askari. Nilijua jinsi gani ya kumpata, maana nimeshamuona, anaweza akanielezea wale watu ni wakina nani na wanapatikana wapi. Maana haiwezi kuwa hivi hivi yeye asimamishe gari alafu asimjali mtu mpaka watu wanachukua pesa na yeye akiwa pale pale. Basi mimi niliondoka pale, nikaenda mpaka hospitali, nikamwelezea yule bwana, yule askari nimemuona, lakini nimemuonyesha mfano mdogo tu, pia nitamrudia baadaye. Basi mimi niondoka nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuta yule bwana wawili na kijana mdogo mdogo mmoja walikuwa wamekuja pale. Basi niliwauliza nini shida? Ananiambia bwana, tuna tatizo, bwana mdogo jino linamuuma. Basi mimi sikuwa na mengi sana. Nilitoka pale nikaingia ndani, kuna dawa nilikuwa nayo pale, nika nimechukua, nika nimeenda nimemwekea yule bwana mdogo. Haikuchukua muda sana, bwana mdogo akakaa sawa. Mimi niweza kuwaruhusu waondoke wale watu. Basi wakawa wameondoka, maana nilikuwa na shughuli zingine za kufanya pale. Nika nimetoka nimeelekea kule mzimuni. Nilipofika kule mzimuni, nilimwita yule mama, maana nilikuwa na kazi natakuwa nimpe. Basi mama nikamwambia, unatakiwa utoke usiku wa leo uende hospitalini kwa yule mchungaji, unahitaji ukamwekea ulinzi, na pia unajua baada ya kuvamiwa na wale watu walizania wamemuua, lakini mimi nahisi kabisa kuna watu wengine watakuja. Yule mama akaniambia, mzee, lakini hiyo si kazi ya serikali. Nikamwambia hata kama yule ni mtu wetu, ulinzi atakuwa tuuweke. Basi mama akawa na pingamizi, akawa ameondoka. Baada ya kuondoka, nami nilitoka nilienda nyumbani kwa yule askari, nilimkuta kalala. Basi nami nilimwamsha kwa kumpiga kibao mzee, sabua kibao, kumtoa mawenge yale, akanyanyuka. Aliponyanyuka aliangaza huku na huku kwamba aliyempiga ni yupi. Baadaye nikamuongeza kingine tena. Yule bwana akawa amekaa kitandani akiwa ameshika mashavu yake mawili akiwa anaugulia yale maumivu ya vile vibao. Basi mimi nilitokea mbele yake pale, alishtuka kama vile anataka kukimbia hivi. Nikamwambia usikimbie. Aliponiona tu akanitambua, mganga wa kijiji. Nikamwambia ndio mimi. Nikamwambia kwa nini umefanya vile? Kwa kutuma watu wako mkachukue pesa, na kati mnajua zile pesa ni za kanisa. Akanambia hapana, wale mabwana mimi walikuja tu wakaniambia nisimamishe ile gari, na yule ni rafiki yao wana shida naye. Nikamwambia sasa, mbona baada ya kuvamiwa Na alipigwa risasi. Mbona hukutoa taarifa polisi kwa wakati? Baada yake wewe baada ya kupigwa risasi na ulijifanya kukimbia pale eneo la tukio, na wakati wewe ndio chanzo cha kusimamisha gari ile. Nikamwambia nao mabwana wanapatikana wapi? Akaniambia hao mabwana ni vijana wa mtaa wa pili hapo. Nikamwambia okay, unaweza kunipeleka? Akaniambia ndio. Basi tulitoka naye usiku usiku ule mzee, tukitembea kwa mguu tukaenda mpaka ule mtaa wa pili. Tulipofika pale, basi nikamwambia wewe unaweza kurudi, hii kazi niachie mimi. Yule bwana ananiambia naogopa kurudi peke yangu, maana ni usiku sana. Nikamwambia wewe nenda, wewe askari mzima unaogopa? Alikataa yule bwana mzee. Basi mimi nitoke ile kifimbo, nilimchapa yule askari kumwashiria kwamba sitaki kumuona ile mazingira. Mzee alitimua mbio, sikuweza kujua kafika kwake au kuna sehemu katafuta kwanza katulia. Basi mimi niliingia ndani kwa wale vijana. Kweli niliwakuta mle ndani, japokuwa ilikuwa ni usiku, lakini mambo alikuwa akifanya ni ajabu ajabu. Wanalewa, wanatumia mapombe, wanavuta masigara, yani da, ni kitu ambacho kilinikera sana kwa kuona kwamba ina maana ile pesa iliyochukuliwa ndio kinafanyika hiki. Basi mimi nilisimama pembeni kuwaangalia mwisho wao wapi. Kuna mmoja alitoka kwenda nje. Basi niliona huyu ndo takaanza naye kwanza. Niona kwanza nimtoe mawengi. Aliposogea kwenye mlango mzee, mimi nilimsukuma. Akaenda kuuparamia ule mlango. Basi alirudi kwa mwenzake. Akamvuta mwenzake, akafika naye akawa vile anamtikisa, anamwambia kwa nini umenisukuma? Yule mwenzake akamwambia basi mimi nimekusukuma, nimekaa huko. Basi pale ilikuwa nivute nikuvute kama dakika mbili. Baadaye kuna mmoja aliamua ule ugomvi. Ilibidi huyu bwana aendelee kutoka nje. Basi alipofungua mlango kutoka nje, ile kabla hajafunga mlango, basi mzee niliusukuma ile mlango. Ulienda akampiga yule bwana pale nje alipokuwa amesimama kwenye mlango, akaenda akajitupa chini kule. Basi yule bwana mimi nikaa nimeusukuma ule mlango kwa umejifunga, yule bwana akaenda akadondokea kule nje. Basi niliona huyu ndio wa kwanza naye, ili wamo ndani waje kupata kujua nini kinaendelea. Basi yule bwana akati amesimama pale anajifutafuta. Yeye alijua kwamba ni pombe labda ndo zimefanya hivyo na kuacha ule mlango kwa umempush. Lakini mimi ndo nilifanya vile. Basi nilimsogea yule bwana. Nilipomsogea yule bwana nilijitokeza kabisa live mbele yake. Yule bwana kwa sababu alikuwa chakali, aliona kama vile maajabu fulani, yani kama vile haamini kile ambacho kiko mbele yake mzee. Basi ile akiwa bwana anajitafakari, naona kama vile anatikisa tikisa kichwa, anarudi kuniangalia tena. Mimi nilipotea pale. Nikaja nikasimama nyuma yake. Nikamgusa. Akageuka. Alipogeuka mzee alikutana na kiganja kimoja cha hatari, bua kibao. Piga kibao yule bwana mpaka akaanguka chini. Akanyanyuka. Yeye kunyanyuka, nyanyuka yake aliponyanyuka ataka kukimbia mzee, basi mimi nilimtega akawa amedondoka. Kile kishindo cha kudondoka, wale wenzake kule ndani walihisi kwamba kuna kitu nje. Basi mimi nilienda nikasimama usawa wa mlango pale, nikisubiri yule anayekuja kufungua mlango. Huyu aliyekuwa huko kadondoka chini, akata anajipangusa pangusa ile kwamba anyanyuke, huu mlango ulifunguka. Baada ya kufunguka tu, yule bwana aliwaambia wenzake, kuna mchawi maeneo haya. Sasa wale mabwana kwa sababu walikuwa wanioni, yule mmoja alitoa bastola mzee, kwamba kiashiria kwamba anataka kujihami. Basi mimi nilimsogea karibu, maana alikuwa anioni. Msogea karibu mzee, basi nienda kwenye macho yake pale, nikafika nikamkungua na makucha kiasi kwamba ile bastola ikadondoka chini. Huyu mwingine alipokuwa kule ndani na akatoka Alipotoka ile anafika tu kwenye ile mlango mzee, basi mimi ni wa mwisho ile mlango ule ukawa umembana pale alipokuwa yeye. Ulimbana sana ule mlango pale, jamaa alipiga kelele sana. Basi mimi nilitoka pale nikawaacha, nikiingia kule ndani. Basi baada ya chumba kimoja nilikuta briefcase iko pale, japokuwa pesa baadhi walikuwa wameshazitoa na wanazitumia. Basi nirudi pale, wale mabwana niliwapiga sana vibao, piga sana kwa kile walichokifanya mzee, piga mno. Wale mabwana walilia sana. Kisha mimi niliondoka eneo lile. Basi niliondoka moja kwa moja mpaka hospitalini. Fika hospitalini nikamkuta yule mama yuko pale. Aliponiona nimefika, akaniambia, mkuu, vipi umefanikisha? Nikamwambia ndio nimefanikisha, lakini baadhi ya pesa wale mabwana tayari wameshafanyeje, wameshazitumia. Basi mimi nilimwambia yule mchungaji, nikamwambia pesa zako nimezipata, ziko kwenye ile nyumba pale, maana sisi huwa haturuhusiwi, yaani ukiwa katika hali ya uchawi huruhusiwi kubebana na kitu kinachoitwa pesa, jua hairuhusiwi, labda uwe katika hali ya kawaida, hauko katika ile umbile la kichawi. Nimwambie pesa zako nimezipata, na kama una mtu unaweza kumwagiza kwa sasa hivi, enda akasichukue. Basi yule mchungaji alitoa simu akampigia kijana wake mmoja. Yule kijana alikuja, nikaa nimemuelekeza lile eneo. Basi yule kijana alienda mpaka pale. Alipofika pale akakuta mabwana pale hawapo, wameshatimua mbio. Maana kwa kile kipigo ndicho waacha nacho pale, sidhani kama kuna mtu angeweza kubaki kuvumilia. Basi yule bwana aliingia mpaka kule ndani akamechukua zile hela, akamerudi mpaka kwa mchungaji. Nami nilimwambia mchungaji, kesho kama akikuruhusu hapa, ukitoka pitiliza nyumbani kwangu. Mchungaji alikubali. Basi nilitoka, nilikuwa naelekea nyumbani kwangu. Usiku huo naelekea nyumbani kwangu. Wakati naelekea nyumbani, njiani nilikutana na yule askari, na maana alikuwa hakufika kwake ule muda. Kutana na yule askari akiwa bado ana mangamanga njiani, yaani kama vile ni mtu bado anaogopa kitu. Basi mimi nilitokea mbele yake mzee, nilikuwa ninawaka moto, ule moto wa kichawi ule. Yule askari alipiga ukunga pale pale alipokuwa mzee, piga kelele za hatari. Basi mimi ilibidi nimchezeshe tu mzee, yaani usiku kucha mpaka kuna pambazuka mzee. Basi mimi nifuru kumsumbua tu yule askari. Kwa kile nilichomfanyia yule askari nilijua kabisa kama ni mtu wa kujifunza basi amejifunza. Basi niliachana naye pale yule askari. Baada ya kuona tayari kuanza kupambazuka, nikaelekea nyumbani kwangu. Lakini wakati nafanya ile michezo, kuna baadhi ya wachawi walikuwa wakiona. Basi nilipofika nyumbani kwangu, na mzee mmoja alinifuata na yeye yuko katika hicho chama. Akaniambia, kwa nini yule mtu uliamua kumsumbua jana usiku kucha? Nikamwambia yule mtu niliamua kumtia adabu, maana kuna kitendo alikifanya ambacho mimi hakikunifurahisha. Kuna baadhi ya mtu wangu mmoja walimkodia majambazi na wakaenda kumpola pesa, na pia walimpiga risasi. Basi yule mzee akanambia, lakini yule askari tabia zake ni mbaya sana. Kwanza anakula rushwa, anasumbua watu barabarani, hata mimi pia alishawahi kunisumbua. Nikamwambia, sasa kwa nini usingempa adhabu? Akanambia mimi nilimwangalia nikaamua kumuonea huruma, lakini hilo lililompa wewe ni fundisho, na hata kama atawasimulia wenzake basi kuna kitu atajifunza. Basi mimi nikamwambia, unajua kuna askari wengine wanafanya kazi zao kihaki, kuna wengine wamekaa hapa ni kirushwa rushwa tu, ni vitu ambavyo yani kiasi kwamba watu wao wanaamua kuwapa, lakini wanaumia sana moyoni. Basi ni kweli Hiyo ipo hata kwa nchi yetu ipo. Kuna baadhi ya maaskari wanafanya hivyo. Ni kitu ambacho huwa kipendezi sana. Mtu anakupa hela lakini anaumia. Kosa dogo tu la kumpa mtu onyo, lakini askari mpaka achukue pesa. Hiyo huwa ipendezi. Na sio kwa yule askari tu, mimi na imani hata kwa askari wetu hapa kuna matukio aina mbalimbali huwa yanatokea. Ile inabakia kuwa siri yao tu. Maana unakutana na mtu lingine linakupa hela yake inanungunika, huwezi kujua limeitoa wapi. Utasikia siku mbili naumwa, siku mbili hivi, siku mbili askari umeshushwa cheo, siku mbili umefukuzwa kazi kwa sababu ya rushwa. Kuna wengine pesa zao huwa hazichukuliwi mzee. Na hasa mimi pesa yangu nilikuwa nikimpa mtu, ilikuwa haiendi. Yaani kimpa mtu nimempa. Yaani ukija wewe kwa nia mbaya na unaitaka kwa nia mbaya, unailazimisha mtu akupe, mzee ilikuwa ni lazima ulipe. Basi tulienda kuzungumza na yule mzee pale, tulimjaji sana yule askari. Basi yule mzee nikamwambia, chukua hii pesa. Na siku akikusimamisha yule askari akihitaji rushwa, wewe usiongee chochote kile. Toa tu pesa umpe. Alafu mimi cha moto nitamuonyesha. Basi yule mzee alichukua ile pesa kweli akaondoka. Basi mimi nilienda mambo mengine pale nyumbani. Basi baada ya muda kadhaa yule bwana kutoka kuzimu alifika. Akanambia, siku ya kesho ni siku ya kuhesabu watu kanisani kwa mchungaji. Na katika ibada atakayoitoa kuna kafara mbili zinatakiwa zifanyike. Nazo pia ni za kumwaga damu. Zaidi ya hapo sisi hatutakuwa na sehemu ya kufikia. Maana mchungaji tayari alikuwa ameshaharibu kanisa. Mzee, kwa sababu ya kuua kumwaga damu ya mtu nilikuwa nimeshaisahau kidogo kwa muda mrefu. Lakini kwa mabwana tena walikuwa wameshasema ndio natakuwa nifanye hivyo, sikuwa na jinsi. Maana nami nilikuwa nikipokezwa amri nibidi nifanye kwa kuendelea kulinda uhai wangu. Maana mimi nilikuwa ni mwanadamu mzee. Sio kama nilikuwa ni mtu kutoka kuzimu au labda nilikuwa ni jini, hapana. Ila tu kutokana na mimi nilikuwa ni mtu wa tamaa, mambo kama hayo mpaka akanikuta nimeingia sehemu kama zile. Na pia kupewa kutumikishwa na watu kutoka kuzimu. Basi nilikubaliana na ile swala. Basi nami niliangalia ni watu gani naweza tukawapata. Basi nami nilitoka pale nikaenda kwa mchungaji. Nikamwelezea. Baada ya kumwelezea yule mchungaji, basi mchungaji pia naye aliandaa watu. Basi tulimwacha mchungaji. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ibada, akaendeleza ibada kule ndani. Lakini ibada ilikuwa ikiendelea kule ndani, ndani ya kile chumba cha siri cha yule mchungaji, tulikuwa tukifanya kafara. Tulifanya kafara lile la kuwaua wale watu. Wale watu, katoka ile damu nyingine tulimwagia kwenye kile chumba, pia nilitoka nje, pia nikamwagia ile damu, ndio ile mikosi mingine pale, japokuwa ile kanisa nilikuwa nishasafisha kwa mara ya kwanza. Basi kile chumba kilionekana kuwa kisafi na watu wale mabwana wanaweza wakaja wakawa wanafikia pale. Basi baada ya kumaliza vile, wale mabwana waliingia mle ndani. Maana hata kile kimti kule ndani kiwa kimeshanyauka, hakiwezi tena kuota kile kijani. Basi yule mabwana alikuja na kimti kingine pale, walifika wakakipanda pale. Basi tulisubiri mchungaji amalize ibada zake. Alipomaliza tukawa tumeondoka. Baada ya kuondoka, mimi nilipofika nyumbani, wale mabwana wakaniambia tumepata idadi ya watu walioko kanisani mle. Baadhi ya wengine walikuwa wameshaondoka, lakini naona kidogo idadi imeongezeka.
Tulikuwa na 25% ya watu wetu ambao nyota zao tunaona kwetu zinazofaa. Mpaka sasa hivi tumeona tumekuwa na 35%, na maana imeongezeka 10%. Mwambie mchungaji endelee kujitahidi, basi ifike 50%, basi na sisi tuweze kufanya jambo tulilokusudia. Mimi nilimwambia sawa. Ya sawa. Basi na mabwana waliondoka. Basi mimi nirudi kwenye kilinge kwenda kutazama nini kinachojiri. Basi nimefika kwenye kilinge tu hivi mzee, yule mzee alifika kwenye kile kijiji ambapo tulikuwa tumeahidiana. Basi alifika pale, na nilipomuona nikakumbuka kwamba na miadi naye. Kwanza alifika kwa kunilaumu. Nikamwambia bana, mimi na kazi nyingi sana za kufanya, pia na kazi za watu. Yaani ukiona nimetega mgongo kwako, yaani mpaka baadhi ya kazi kwangu nimezipunguza, ndio nakumbuka hili la kwako. Basi tuliondoka naye. Maana alisema kwamba tuanzie kule anakojua yeye, kuna sehemu anipeleke, afu ndio kisha mimi je nimpeleke kule kwa anakopatikana yule ng'ombe miguu mitatu. Basi tuliondoka mzee. Tufika kwenye kijiji chake pale, tukawa tumekipita kile kijiji. Tukaenda kwa mbele zaidi. Tulipofika kule mzee, nilikuta kuna ng'ombe ana miguu mitatu. Lakini yule ng'ombe ni kwamba kama vile amekauka. Yaani ni ng'ombe aliyekaushwa. Yaani kama ni alikaushwa kama vile na umeme hivi. Vile alivyoganda ndio hivyo hivyo. Yaani kakaa kama vile sanamu. Lakini mzee unaambiwa yule ng'ombe huwa kuna uhai unamuijia. Na uhai wenyewe ni pale anaporudi yule ng'ombe. Anapoingia pale tu basi yule ng'ombe anakuwa hai na anazunguka kijiji chote, huwa anatembea sana yule ng'ombe kila mahali. Na kwamba ni ng'ombe ambao huwa anadumisha ulinzi wa kile kijiji, na ni ng'ombe huwa ana bahati sana akionekana kwenye kile kijiji. Na hasa kama mtu ukibahatika kumuona yule ng'ombe majira ya mchana, basi unakuwa na bahati kubwa sana. Basi nilimtazama yule ng'ombe vizuri, nikagundua kweli huyu ndio yule ambaye yuko kule. Basi yule mzee akanambia, huyu ng'ombe ile siku anakuja kuchukuliwa na popo. Yule popo alifanya kama vile kumvua. Basi aliondoka na kile kimvuli cha huyu ng'ombe, ndio maana kabaki hivi. Lakini huwa kuna muda huyu ng'ombe anaijua uhai, lakini hatoki hapa. Basi mimi niliamua kitu pale. Nikamwambia basi tunaweza tukaenda, maana mimi napafahamu kule. Basi tulitoka mzee. Tulipokaribia kwenye kile kijiji mzee, yule kunguru alipotuona tu, yule kunguru alilia. Baada ya kulia yule kunguru mzee, yule popo alitawanyika pale. Tawanyika vibaya, kwa popo wengi sana. Basi yule mzee alikuwa kama vile anaogopa hivi. Alisimama, funga breki. Tukiwa hewani hapo. Funga breki. Kamuuliza mbona umesimama? Akaniambia popo ni hatari sana. Hatari sana. Nikamwambia huyu hana hata uhatari wowote. Kwanza mimi ni rafiki yangu. Tunaweza tukaenda tu. Basi tunaanza kutembea na yule bwana. Yule bwana huko alikuwa anaogopa. Tulitembea, tembea, tembea tukiwa hewani. Tulitembea mpaka tukakaribia pale walipo wale popo. Basi na mimi nimwambie yule popo, usifanye chochote kile kwa muda. Tumekuja na mazungumzo na wewe. Lakini yule popo kwa safari hii hakutaka kurudi katika umbile lake la mwanadamu. Jinsi walivyotawanyika wale popo ni vile vile walikuwa wakisambaa huku na huku, huku na huku. Basi mimi niliongea kwa sauti ya ukali. Baada ya kutoa ile sauti ya ukali, yule kunguru kule juu alilia, akiashiria kwamba kuna kitu kingine kinakuja. Basi yule popo alizidi kusambaa pale alipokuwa mzee, wengine wanaenda mpaka juu. Basi mimi niligundua kitu pale. Na mimi nikatoka pale nilipokuwa nimesimama mzee, Nikaenda moja kwa moja mpaka kule alipo yule kunguru. Nilifika nikakaa juu yake pale. Nikatazama mzee, niliona kuna vumbi linakuja. Kwa ile vumbi nishawahi kuliona likiwa linakuja, najua kabisa ni ng'ombe anakuja yule. Basi nilikaa pale nikitazama kule kama kinachokuja ni kipi. Basi nilimuita yule mzee, naye akaja paka pale. Nikamwambia vumbi hili mimi nikiliona huwa najua kabisa ni ng'ombe anakuja. Basi yule mzee aliniambia labda anaweza kuwa ndio yeye. Nimwambia basi ngoja tusubiri afike karibu. Basi ile vumbi lilikuja mzee. Nilipokaribia kuingia katika ile eneo pale, ile vumbi lilikata. Yaani likapotea kiasi kwamba hakuna kitu, kama vile kuna kitu ambacho kilikuwa kiji. Basi mimi nilitoka kwa kasi sana kuelekea pale lile vumbi lilipokatia mzee. Nilipokaribia mzee, kama vile niligongana na kitu tu ambacho kiasi kwamba nilipogongana nacho nilibidi nisimame nikiwa hewani, na kile kitu mzee kiwa kionekani. Wewe jua mimi nimebadilika, niko katika umbile la uchawi na niko juu, lakini kile kitu sikuweza kukiona zaidi ya kugongana nacho. Basi ilibidi nikifate nione ni wapi kinaelekea. Basi niliposogea kwamba nikiguze tena labda nikiko maeneo yale mzee, wala hata sikuweza kukishika wala kukigonga tena. Basi nilishangaa pale alipokuwa amekaa ule mzee, ule mtu unatikisika tu wenyewe mpaka ule kunguru alikuwa amekaa pale juu mzee aliruka. Ule mtu ulitikisika kwa mara nyingine mzee, kama vile unapigwa na kitu, kiasi kwamba yule mzee alitoka pale juu ili amie sehemu nyingine. Basi nami nilitoka kwenda kumsaidia yule mzee pale alipokuwa. Nilifika nikamshika mkono akiwa hewani, tukashuka naye mpaka chini. Basi mimi nilimwambia mzee, hem, turudi katika umbile la binadamu tuone, tutoke katika hili umbile la uchawi. Basi tulishuka moja kwa moja mpaka chini pale, tukarudi katika hali ya kawaida. Ah mzee, kumbe tumefanya kosa bana. Kile kitu kilikuja tena mzee. Bana, kilitukumba kumba mzee, kilitupeleka mpaka juu. Tuko hoi mzee, na baadhi hata matunguli yetu yakameruka huko. Basi wakati tuko pale tunakohoa kohoa na kujikusanya kusanya pale mzee, kumbe yule popo amesharudi katika umbile lake lile, kajikusanya yuko katika umbile moja. Alikuja akatusaidia pale, akamwambia tuokote na matunguli yetu, akatuambia kweni makini. Nikamwambia tuwe makini kwa hiki kinachofanyika. Akanambia tayari ng'ombe kesha vurugwa. Nikamwambia kavurugwa? Akanambia ndio. Na nani kamvuruga? Akanambia huyu ng'ombe mimi siku namchukua, nilimchukua kwa kumsaidia, maana pale alipokuwa tayari kuna mtu alikuwa akimuinda. Lakini cha ajabu leo yule mtu amerudi tena na tayari keshamvuruga na ndio anayemuendesha. Nilitamani kumjua yule mtu kwa ule wakati pale. Basi nilikaa chini na manyanga yangu pale mzee, nikatupa mkiko wangu chini pale, kwa umesimama wima. Basi nilibwaga manyanga yangu mengine pale nipate kumuona yule mtu vizuri, maana tule ng'ombe alikuwa aonekana unashangaa tu kesha kukumba mzee. Basi nilitazama vizuri pale, kuangalia mzee, ah bana we, ni yule bwana yule ambaye mara kwanza kabisa alinichukua akanipeleka kuzimu, mji ule, mji wa giza ule, ndio anamuendesha yule ng'ombe. Basi nilitazama tena vizuri. Basi majibu nilipoyapata pale, nilimwambia yule mzee, nisaidie maji yale. Yule mzee alishika kile kichupa cha maji, nikachukua ile maji ya yule mzee nikachanganya na ya kwangu. Basi niliyazungusha kama vile duara pale, zungusha ile duara, nikapiga kama watu watatu mzee, nikamwaga ile dawa ya unga, ilikuwa dawa moja nyeupe. Basi nimwambia yule mzee mwenzangu asimame kwenye ile duara, akawa amesimama. Basi nilijua kabisa yule ng'ombe anakuja kuelekea ule kwa yule bwana, maana anamuinda yule bwana. Basi yule bwana akata anakuja kwenda kumpalamia yule bwana na yule ng'ombe mzee. Basi mimi niliamrisha ile dawa pale, nikapuliza ile nyingine mzee, ikashika moto.
Kiasi kwamba ikaenda kumulika ule ng'ombe kwenye yale macho. Basi yule ng'ombe aliwaka mapembe pale pale pale, mapembe yake aliwaka moto. Kiasi kwamba yule bwana aliuogopa ule moto uliokuwa juu ya ule ng'ombe, alimwachia ule ng'ombe. Akaruka akaenda pembeni. Basi nami nikasogea, nikamshika ule ng'ombe kwenye mapembe yake yale, nikatoka na ule moto mwingine. Maana nilijua yule bwana anaogopa sana ule moto. Nikaenda nikampulizia yule bwana ule moto, yule bwana alipotea yale mazingira. Hiyo kitu kama vile imetusaidia pale. Basi yule mzee alishukuru sana kwa kumpata yule ng'ombe. Basi nikamwambia hata huyu bwana usimlaumu, nadhani kaongea kile kitu alichokifanya. Ina maana yule bwana sikuja kumchukua ng'ombe, alikuwa na makusudi naye. Basi nikagundua kwamba yule mzee kule ndani alikuwa na uwezo wa kumtumia ng'ombe kweli kuwapa watu utajiri. Maana kama huyu tu ameweza kumcontrol kwa kiasi hiki, basi yule bwana ana uwezo mkubwa sana wa kumtumia yule ng'ombe. Nami nikamuuliza yule bwana, huyu ng'ombe ulimtoa wapi? Akanambia, bwana, huyu ng'ombe ile siku ya kwanza nimeenda kutembelea kwenye yale mapango, kuna mtu alinipa kama zawadi. Alipozungumza vile, nikajua tayari kwamba huyu ng'ombe ni wa yule bwana. Hii haina pingamizi. Na maana yule bwana aliyeko kule ndani, huyu ng'ombe ni wake, na alimpa huyu bwana kama zawadi ili baadaye amtumie. Nikamwambia bwana Kapembe, huyu ng'ombe sio wa kwako wala kupewa zawadi. Huyu ng'ombe ni yule bwana aliyeko kule nyumbani, na huyu ni ng'ombe wake, na ndio maana alikupa wewe ili aje kusaidia kwenye kile kijiji, na ndio maana ulisema kila anayekutana na huyu ng'ombe wakati za mchana ni bahati kubwa sana. Basi mimi nimwambia kama ng'ombe ameshampata, huyu ni wa kwako, lakini mara nyingi ng'ombe anamilikiwa na huyu bwana hapa. Sasa ni makubaliano yenu nyinyi, mnakubaliana vipi mpate kuondoka na huyu ng'ombe? Basi mimi niliwaacha pale, sikuweza kuwa na mengine. Mimi niliondoka, niwaachie watakavyokubaliana. Kama yule bwana popo atakubali yule bwana aondoke na yule ng'ombe, mimi ile ilikuwa hainuhusu tena. Maana kama msaada wa kumpatia yule bwana yule ng'ombe, nimeshamfikisha na ng'ombe kampata. Mimi niliondoka. Wakati niko njiani narudi nyumbani, yule bwana mdogo alinifuata. Akanambia, mzozo huu unaouacha hapa ni mkubwa sana, na sidhani kama wao wanaweza wakaelewana, na wanaweza hata wakaitifiana hapa wakaanza kupigana. Ni bora ungerudi ukaumaliza. Nikamwambia hapana. Hapo kuna mmoja ni muelewa ambao ni binadamu, na kuna huyu mwingine ambao ni popo. Huyo popo ni mtu anayeongozwa tu kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo bwana yeye kama atajicontrol na ni mganga, anaweza kamudu ule popo. Basi tuliondoka na yule bwana mdogo, tukaenda mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, nimkuta yule bwana mchungaji amesharuhusiwa kutoka kanisani, yuko nyumbani kwangu pale ananisubiri. Basi kitu nilichokifanya kwake yule bwana, nimwambia mimi nimekuita hapa kwa kuja tu kukusaidia vitu baadhi, maana naona mwili wako kama vile haupo sawa, mpaka unapigwa risasi inamaanisha wewe ni mzembe. Basi mimi nilimchanja pale dawa fulani na nikamtengenezea vidawa vingine pale kwa kumzindika tu kwamba isije katokea tena hata siku nyingine ishara yoyote ya kama atakavamiwa basi hawezi kuwa mwepesi wa kujua. Na nilimfanya mwili wake huo unacheza masaa yote na nilimtengeneza. Basi nilimchanja zile dawa pale. Baada ya kumchanja zile dawa, nikamchanja na dawa nyingine ya nge. Ile dawa huwa ina ishara ya kwamba kama kuna mtu mbaya anania na wewe kwa wakati ule, au huko na kuelekea kuna baya linaweza likakukuta, basi yule nge masaa yote atakuwa anakung'ata. Yaani hata kama ukihitaji wewe ile dawa, mimi ninayo nakupa. Yaani ile inakuwa kama vile inakusaidia, yani kwamba huko unakokuwa unaenda basi kuna baya linaweza likakukuta. Kwa hiyo kama unalazimisha kwenda, basi unatakiwa uwe makini sana, au inabidi tu ugairi, au hata kama kuna mtu mbaya, hata kama ni mtu anakudai, mdeni wako anakutafuta, anakaribia kukupata pale ulipo, basi huyu nge anaweza kung'ata kukupa hizo ishara. Kwa hiyo ndio unakuwa unatembea unajua kabisa kwamba nge huyu kaning'ata, alafu mimi ni baba mimi nadaiwa au sidaiwi.
Huku na kuelekea, basi kuna baya inaweza likanikuta. Basi ile ishara unakuwa umeshapata mapema sana. Ndio hiyo dawa na yenyewe pia nilimchanja yule mchungaji. Pia na dawa ya kuzuia risasi pia nilimchanja pale. Basi baadaye nikawa nimempiga kwenye chungu, akakaa sawa, nikamruhusu akaondoka. Lakini wakati kaondoka, kuna yule mama mmoja nilikuwa nimemwagiza kule hospitali kwa yule daktari. Alienda kule. Lakini aliporudi niliona baadhi ya vitu viko pungufu. Nikamuuliza, mbona vitu viko pungufu? Akaniambia kama kipi kingine mkuu? Nikamwambia ndani ya hivi viungo kuna kiungo kimoja hakipo. Hakuna mkono wa mtoto hapa. Akaniambia labda alisahau kuweka. Nikamwambia hapana. Wewe mwenyewe ni mfanyabiashara na imani ule mkono utakuwa umeshauchukua. Niambie ukweli. Yule mama aliniambia kweli nimechukua mkuu. Maana nilijua kabisa mama nipiga changala macho pale. Basi kuna mtu sio alikuwa anataka akabidhiwe vile vitu. Nilitoka nikampelekea. Baada ya kufikisha kwa yule mtu akanambia, kuzimu kuna baadhi ya damu imepungua na kuna baadhi ya watu wamechoka, wale wanahitaji kule kwenda kupumzika. Tulipata asilimia 35 pale kanisani. Hebu mwambie mchungaji wiki hii ajitahidi basi apate hata asilimia 5, ikiwezekana hata hizo 15, ili nasi tuweze kuja kuchukua wale watu. Basi mimi nilimwambia sawa, nitafanya hivyo. Basi yule bwana aliondoka. Alipoondoka, kuna mama mmoja alikuwepo nyumbani kwangu pale. Yule mama alikuwa ni hodari sana wa kupika vitumbua pale mtaani. Na kuna dawa nishaye kumtengenezea pale mzee. Yaani kitumbua chake ukila kimoja lazima urudie kingine au kesho urudi. Yule mama alikuja. Kufika kwangu akanambia, bana, jana kuna mtu kaja kununua vitumbua kwangu, lakini naona kuna mchezo kanichezea. Kanipa kama vile pesa ya chuma ulete hivi. Nikamwambia lakini mimi si nikwambia jinsi ya kufanya kwenye biashara yako.